Ya Msasani na ni katibu wa wavuvi wadogo wadogo hapa Msasani katika kikundi kijulikanacho kama Kiwawamu.
Hassan Mustafa, najishughulisha na kazi ya uvuvi.
Mimi shughuli zangu ni za uvuvi kutokea 78 mpaka sasa hivi.
Sisi tulikuwa tunawanake kipindi hicho tulikuwa wadogo wadogo bado. Ndio. Samaki alikuwa wanawapata kwa wingi, sababu alikuwa vurugu baharini hazipo.
Kuna mabadiliko makubwa sana kwa sababu kumebadilika mara mbili. Cha kwanza, wavuvi wameongezeka, kwa hiyo uvunaji wa samaki umekuwa mkubwa, lakini pia kulichangiwa na uvuvi haramu wakati ule ambao ulikuwa unafanyika kwa kasi sana.
Kama hiyo ya mabomu enzi ya mwanzo kabisa, ukipiga bomu samaki inaweza kupita hata miaka 2 usimuone baharini, usimuone kabisa baharini.
Lakini pia mabadiliko ya tabia nchi na yenyewe pia yamechangia kupungua kwa samaki. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa kwa samaki kutoka miaka hiyo ya nyuma na sasa hivi.
Ni samaki mwanzo walikuwa wanapatikana wengi zaidi tofauti na sasa hivi.
Kwa tabia nchi, kwanza ni unyeshaji wa mvua usiokuwa na mpangilio. Kwa hiyo katika eneo letu la bahari mito mingi imeelekeza baharini. Kwa hivyo mvua zinaponyesha kuna tope jingi sana ambalo linateremka baharini, na kiuasilia samaki wanataga katika maji madogo. Kwa maana hiyo linapoteremka lile tope linaathiri yale maeneo ambayo ni mazalia ya samaki. Jibu lake ni kwamba uzalishaji wa samaki unapungua, lakini kuzaliana kwa samaki kunapungua, wavuvi wanaongezeka. Kwa hiyo kile kichache ambacho kinazaliwa kinavunwa kwa wingi, upungufu unazidi kupatikana mkubwa wa samaki. Katika tabia nchi ukiacha mvua, hata joto kali na lenyewe pia ni athari katika mazingira ya bahari, kwa sababu samaki katika kutaga wanahitaji hewa ya kati kwa kati, wanahitaji baridi ya wastani na joto la wastani. Lakini jua na lenyewe linavyokuwa kali zaidi, bi maana maji ya bahari ya haya katika maeneo maji madogo, maji yanakuwa yana joto kali. Kwa hiyo pia kuzaliana kwa samaki kunapungua. Lakini pia sisi kama wavuvi tunapata athari ya kwamba tunalazimika kwenda maeneo ya mbali sana kutafuta samaki, kwa sababu samaki wanahama katika maji madogo kwenda maji mengi zaidi kwa sababu ya kutafuta baridi, kwa kuwa huku kunakuwa na joto kali. Kwa hiyo vitu vyote viwili vinapokuja kinyume cha ule utaratibu vinaathiri. Mvua zikija nyingi zinaathiri, na joto likiwa kali linakuwa na athari. Kwa hiyo athari ya joto ni samaki kwenda mbali, na sisi wavuvi tunalazimika twende mbali zaidi kutafuta samaki. Kipindi kile tunaanza tulikuwa tunavua samaki karibu sana, yaani tukitoka kiasi kilomita 2 tu kutoka hapa bandarini, tukisafiri kilomita 2 tu tunakutana na samaki. Na hata nyinyi hapa mlipo kwa wakati ule mungeona makundi ya samaki yanacheza baharini. Lakini kama tulivyozungumza kwamba uvunaji umekuwa mkubwa kuliko uzalishaji, kwa hiyo makundi yale ya samaki yamemalizika na makundi mengine hayawezi kuja huku pwani. Kwa sababu gani? Uvuvi pia umeongezeka, wavuvi wanavua samaki wakiwa nje huko. Kwa hiyo hali hiyo imepelekea twende mbali zaidi kutafuta samaki. Athari zipo ambazo zinapatikana zikipelekea mpaka vifo, kwa sababu tukizungumza mabadiliko ya tabia nchi tunazungumza mpaka hali ya hewa. Kwa hiyo kubadilika kwa hali ya hewa, kwa maana wavuvi kuna yale mazoea ya hali ya hewa ambayo tumeizoea, lakini tunaweza tukaenda baharini hatimaye tukakutana na upepo unaokaribia vimbunga, yaani kama vimbunga ambavyo baadhi ya boti huwa zinazama, kwa sababu boti zetu ni ndogo kama mnavyoziona, hazina uimara mkubwa wa kupambana na bahari wakati bahari imechafuka. Kwa hiyo kuja kwa mawingu mazito ambayo yanasababisha upepo mkali kunasababisha madhara kwa wavuvi na kupelekea vifo pia. Ni mara chache sana kuwa tunapokea taarifa kutoka kwenye mamlaka za hali ya hewa, hasa kwa hawa ndugu zetu walioko pale feri. Kuna ule mnara mkubwa pale feri ambao wenyewe ule una kazi ya hali ya hewa. Tuna mawasiliano na wale, kama kuna upepo mkali sana unakuja, basi huwa wanatupa taarifa. Lakini mara nyingine huwa wao muda wanaotupa taarifa kuna wavuvi tayari wameshatoka. Kwa hiyo athari ya upepo watakutana nayo wakiwa wako baharini. Unapokuwepo baharini na upepo ni mkali, unashindwa kufanya kazi kwa ule utaratibu wake. Unakuwa na kazi mbili kwa pamoja. Kwanza kujihami, kwa sababu upepo ukiwa mkali na mawimbi nayo yanaongezeka.
Kina cha wimbi kinakuwa kikubwa zaidi. Kama mawimbi yalikuwa labda mita 2 yanafikia mpaka mita 4. Kwa hiyo utendaji pia unakuwa mgumu kutokana na upepo. Kuna utofauti mkubwa sana kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi ni mwezi wa Juni. Tulitarajia kwamba kipindi hiki tutakuwa na upepo mkali na baridi. Lakini unashangaa ndani ya mwezi wa Juni tuna joto. Lakini pia ule upepo tunaotarajia ambao ule upepo ni mkali, lakini ndio mazingira ya wakati huu. Lazima kuwe na upepo mkali hivi sasa. Kitendo cha kukosekana na samaki pia kule baharini nao wanakosa ule mwelekeo wao. Kwa sababu gani? Kila samaki wanatawala maeneo kutokana na wakati wao. Upepo unavyokuwa mkali, kuna aina ya samaki ambao wanapatikana kwa wakati kama huu. Kunapokosekana ule upepo na wale samaki wanakosekana. Kwa mfano katika kipindi hiki cha Juni tunatarajia sana tuweze kuvua samaki aina ya changu kwa wingi sana. Tuvue samaki aina ya kolekole kwa wingi sana. Kitendo cha kwamba ule ubaridi tunaotarajia haupo, linalotawala ni joto na wale samaki hawaji. Kwa hiyo tunapata mapungufu kama haya.
Samaki ambao kwamba waliotoweka kwa wakati huu hapa ambao hatuwaoni zaidi sasa hivi, kuna samaki kama unaosema kolekole sasa hivi sio wengi sana, hatuwaoni. Na wengine si songoro si hao pia hatuwaoni samaki yao sasa hivi.
Kwa mimi uzoefu wangu kwa sasa hivi, samaki ambao zamani tulikuwa tunawapata kwa sana na sasa hivi wamepungua. Kwa mfano red fish. Sasa hivi red fish imekuwa ni issue kubwa sana kumpata. Mvuvi kwenda baharini akarudi na red fish 10, 15 imekuwa kama ni miujiza fulani. Wakati zamani tulikuwa tunaenda baharini tunarudi na red fish, hii boti umejaza kibao. Sasa hivi huwezi kujaza wala huwezi kuwaona. Tunaweza tukakaa hapa sokoni hata kutwa mzima hatujaona red fish. Na misimu mingi sana ya samaki imepotea. Kama hivyo tunavyozungumza, tulikuwa na msimu wa kuvua kolekole, tunaita mirondoo. Sasa hivi hao samaki wametoweka kabisa. Tulikuwa na msimu tunavua jamii ya kolekole ambao tunawaita kolekole damu. Sasa hivi hawapo kabisa. Tulikuwa tunavua vibua. Kuna vibua hawa unaowaona wa kawaida, alafu kuna vibua tunawaita vibua mapanga. Yaani ni wakubwa zaidi. Alafu huku kwenye mkia kuna kama mapanga mapanga hivi. Hao ndo unaweza ukakaa hata mwaka mzima hujamuona hata mmoja. Wametoweka kabisa. Lakini kulikuwa na kipindi tunavua mikure. Hiyo yote ni misimu tofauti ndani ya nyakati za msimu wa mwaka. Au samaki wote sasa hivi hawaonekani. Kuna nyavu zinategwa wanaita hefi, wanavua wale mikonge. Mikonge nao walikuwa wana msimu wao. Sasa hivi pia hicho kitu hakuna. Kuna samaki majanja, wale wako rangi ya njano, wana vidoto hapa ubavuni. Wenyewe pia nao wametoweka, sasa hivi hawapatikani. Na ukikutana nao ni watoto tu wale ambao wanachipukia chipukia, lakini yale majanja makubwa kabisa hakuna. Kwa hiyo tuna samaki wengi ambao wametupotea katika nyakati za msimu za mwaka mzima. Tunawaona tu mmoja mmoja, lakini sio kama vile tulivyokuwa tunawavua zamani. Imeathiri kipato kwa kiasi kikubwa kwa sababu nilizoea kuvua samaki wengi ili nipate pesa. Ingawa bei za samaki zimepanda, lakini sasa kilichopanda sio bei tu za samaki, hata bei ya vyakula vimepanda. Hata kwa hiyo mwanzo nilikuwa navua samaki wengi, mahitajio yangu yanakidhi kwa sababu bei za vyakula huku na zenyewe ziko wastani. Kwa mfano sasa hivi mimi nilikuwa natumia petroli ya shilingi 5,000 kwenda baharini. Sasa hivi siwezi kwenda baharini mpaka niwe na shilingi 30,000 na kuendelea, kwa sababu petroli iko juu. Naweza nikavua samaki ambao naweza nikauza kwa mfano 100,000. Nikija nikiondoa gharama ya mafuta mpaka nikija nikiondoa gharama za chambo na mahitajio mengine, unakuta hela iliyobaki tukigawana 10,000 10,000 haitoshelezi. Kwa hiyo imeathiri kwa kiasi kikubwa sana.